Wapenzi watazamaji wetu, habari zenu popote pale mlipo, karibu kwa programu yetu ya siku ya leo kuhusu juu ya afya kwa ujumla. Kwa majina naitwa Mumina Golicha, kwa nasi hadi mwishoni. Karibu daktari.
Asante.
Kwa majina unaitwa?
Na jina langu ni Daktari Peter Cherutich. Mimi nafanya kazi katika Wizara ya Afya Nairobi, Kenya. Na tuko hapa Addis Ababa kwa sababu ya kongamano ambalo linajumuisha mataifa mengi ambayo yanafadhiliwa na Benki ya Dunia ili kuweza kuhamasisha juu ya magonjwa ambayo yanatuathiri.
Naam daktari, ebu kwa ujumla hii kongamano hasa nchi 8 wanahudhuria hii hafla hii. Ebu nini umuhimu wake wa hii kongamano?
Kwanza kabisa ningeanza kusema kwamba hii kongamano inafadhiliwa na Benki ya Dunia. Ni kongamano la nchi 8 na hizo nchi zinaendelea kuongezeka. Nafikiri hata mwaka ujao kutakuwa na nchi zingine. Na umuhimu wake ni kwamba sisi kama Afrika Kusini na Mashariki tumeungana. Tumesema kwamba haya magonjwa ambayo yanatuathiri kama magonjwa ya COVID ama Ebola ama Marburg ama hata Mpox, kwamba tunataka kuwa tuko tayari kila wakati tukipata tahadhari ya kwamba labda hayo magonjwa yanatuingia, tuwe kwamba tumejitayarisha. Mambo yetu tumetengeneza kwanza katika mambo ya afya, hata mambo ya hata ukiingilia maneno ya tahadhari kama mvua mingi ama mafuriko. Hii kongamano ni kuhakikisha kwamba tunakaa pamoja tukisaidiwa na IGAD na ECSA ili tupange na tuweke mikakati ya kuhakikisha kwamba kwa miaka ijayo tuko tayari kwa janga lolote. Na tumekutana hapa, hii ni kongamano la pili. Tulikutana Nairobi mwezi wa 5 na sasa tunaendelea, na kila miezi 6 huwa tunahakikisha kwamba tunajulia hali, tuseme kwamba katika hii mpango ambayo inafadhiliwa na Benki ya Dunia tunajikosoa, tunasema kwamba okay, sisi Kenya tumefanya namna hii, tumewajibika fulani kivipi, tuko na changamoto fulani, tunataka tusaidiwe hivi. Tunasikia pia kutoka Ethiopia. Ethiopia wanatuambia katika hii project yetu sisi tumefika kiwango fulani, ama sisi tumefaulu, hapa pia tuko na shida. So hapa tunakuja pia kuwasiliana na kujadiliana na pia kuhakikisha kwamba sisi wote tunasonga pamoja, hakuna mtu anaachwa nyuma. Ndiposa sasa huu mkutano umewekwa hapa na tunafurahi kwa sababu kwa hii siku mbili ambayo tumekuwa na mkutano kuna mambo mengi yenye tumejua na tutaendelea kujua. Tunafurahi kwanza kwamba Ethiopia wanaendelea na mpango zao kuhakikisha kwamba wanatengeneza dawa zao hapa hapa nchini. Kenya pia inafanya hivyo. Tuhakikishe kwamba madawa yanapatikana katika Afrika kwa bei nafuu, na sio lazima kwamba tuagize madawa kutoka nchi za nje kama ni China, India ama hata Marekani.
Naam daktari, asante sana kwa hiyo. Kwa kwanza Mpox amepata chanzo?
Yeah, tuko na bahati kwa ugonjwa wa Mpox tuko na chanjo. Shida tu ni kwamba hizo chanjo bado ziko ndogo. Nchi za Afrika Mashariki na pia Afrika ya Kati tumeanza kupokea hizo chanjo. Na kwanza nchi ya Congo, Democratic Republic of Congo ndio ilipata chanjo mingi kwa sababu hapo ndio kulikuwa na shida kubwa ya Mpox. But hata sisi Kenya tumepata chanjo kadhaa. Ingawa haijatosha, lakini kile ambacho tunafanya ni kwamba kwa sababu haya magonjwa yenye tunaona hata kama ni COVID ama Mpox ama Marburg ni magonjwa yenye yanaenezwa kwa sababu ya usafiri. So mtu anaweza kutoka DRC anaendesha lori yake anapitia Uganda anakuja Kenya, ama anatoka Tanzania anakuja kupitia Lunga Lunga, ama hata kutoka Moyale kuingia Kenya, ama kutoka Isiolo kwenda Moyale. So ile kitu ambacho tunafanya ni kwamba Hizi chanjo kwa sababu sio nyingi, tunawapatia hasa wale watu ambao wanaendesha magari hizi matrela kubwa kubwa, na tunapatia wale pia wanafanya kazi ya wale wanaitwa sex workers, na pia kama unajulikana kama ulikuwa na mtu ama familia za wale watu ambao wako na mpox, wale watu wamekuwa karibu nao, tunaita contacts. So hizi chanjo tunawapatia hao na tunaona kwamba itasaidia.
Daktari, hebu hii ugonjwa ya mpox, mtu mmoja akishikwa na hiyo ugonjwa sasa anaweza jua aje?
So ugonjwa wa mpox, kile ambacho kitaonekana ni kwamba mtu atakuwa na vitu kama upele upele kwa mwili. Ni ugonjwa ambao uko katika group moja na chickenpox. Hata mtu kama hujui unaweza kufikiri ni chickenpox. So ugonjwa kama upele upele kubwa kubwa katika mwili. Lakini pia mtu anaweza kuwa anasikia joto mwilini, anasikia mdhaifu, mvivu, na pia anaweza pia kukohoa, inawezekana pia kukohoa. Na kile kitu ambacho tunajua sasa ni kwamba huu ugonjwa unaenezwa sana sana kupitia ile tunaita contact, kupitia maybe ukimsalimia mtu ama mkikumbatiana ama mkifanya mapenzi, hivyo ndivyo ugonjwa unaenezwa. Lakini pia tumeona pia inaweza kuenezwa pia kupitia ngono, mtu akifanya mapenzi, mtu pia anaweza kupata ugonjwa wa mpox. Lakini ya muhimu ni kwamba ni ugonjwa unaoenezwa kwa contact. Lazima kutakuwa na watu wawili wameshikana kifulani, sisi vile nisema kusalamiana ama kulala pamoja kwa kitanda kimoja. Hivyo ndivyo huu ugonjwa unaenezwa.
Sasa pia kama COVID kushikana ama kusalimiana hivi inaweza pitia kwa mtu mwingine.
Ya tofauti tu na ya COVID. COVID sana sana ilikuwa ni inaenezwa kupitia kukohoa, kikohozi, ama ile inaitwa sneezing. Sasa kwa mpox huo sio njia kubwa sana ya kueneza kwa sababu hakukuwa kina kikohozi sana. Lakini hayo magonjwa yote lazima kuwe na njia fulani yenye hizo vidudu vinaweza kusonga kutoka mtu mwingine mpaka kwingineko. So inaweza kuwa jua inapitia hewani, inaweza kushikana, kukumbatiana, kufanya mapenzi.
Madaktari ya nchi nane hivi mumefanya investigation vizuri, hii mpox imetoka wapi?
Tuwezi kusema kwa ukweli kwa sababu hiyo investigations ni investigations zinaendelea, lakini kile tunajua kwamba ni kwamba huu ni ugonjwa ambao unatoka kwanza kwa wanyama, kupitia ile contacts ya wanyama sana sana kama nyani ama tumbili, ama nugu, sio nugu, ya nugu, anaweza kutoka kwa hawa wanyama kuja kwa wanadamu, halafu sasa kutoka kwa wanadamu mpaka kwa wanadamu wengine. So kuna njia mbili, kuna ile inaitwa animal to human transmission, alafu kuna ile inaitwa human to human transmission. So tunafikiria tu labda katika hiyo area ya Congo, na huo vile watu wanashirikiana sana na wanyama ya misitu, so inaweza kuwa labda ugonjwa uliruka kutoka kwa wanyama ukakuja kwa wanadamu. Lakini sasa hiyo sio muhimu sana. Ya muhimu sasa ni kwamba huu ugonjwa sasa unaenezwa kutoka kwa wanadamu kwa wanadamu wengine. Mambo ya kupigana dhidi ya haya magonjwa kama mpox inahitaji ushirikiano kati kwa nchi, kwa sababu sasa vile sasa tunahitaji kushirikiana na serikali ya Kongo, serikali ya Uganda, na tunabadilishana information, tunajua ni nini imefanyika hapa, imefanyika hapa, tukisaidiwa na hii shirika la afya duniani WHO. So sisi ni kama familia moja, kwa sababu tunaweza kusema kwamba huu ama ugonjwa umeanza katika Kongo, lakini inaweza kufika Uganda. Sasa lazima sasa tusaidiane pia, tusaidie Uganda, tusaidie Kongo, jinsi ya kuhakikisha kwamba tumetuliza huu ugonjwa.
Most of the time kama Ebola, kama mpox, kama COVID, kwa kwanza ikipatikana Kenya, lazima watu wa Kenya na watu wa Ethiopia wanafanya biashara pamoja, wanatumia kila kitu pamoja.
Na lazima itakuwa cross border. Unaona sasa watu sasa wako na aware, at least wajue kitu ama wapate kinga. Mumeenda asilimia ngapi kufanya hiyo?
Tumeanza, lakini hatuwezi kusema kwamba tumefanikiwa kabisa 100%. Kile kitu najua ni kwamba na hii kongamano na pia hii project yenye tunajaribu kuanzisha ni kwamba tutahimiza sana kwamba katika zile mpaka yenye ya kuvuka, tuseme Moyale, kati ya Kenya na Ethiopia, kwamba tunakuwa na committees, tunakuwa na watu wa nchi zote mbili wenye sasa wanashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba kukiwa na shida yote, kukiwa na alert yote, labda kuwe na COVID ama kuwe na Rift Valley fever, kwamba kuna kwanza kama inatoka upande wa Kenya tunawaeleza watu wa Ethiopia na tunakaa pamoja kwa kongamano moja tukijadiliana, tuseme basi kuna hii kesi yenye tumepata ya Rift Valley fever imepatikana Sololo na inaweza kusonga upande ule mwingine.
Na Ethiopia,
Sasa tufanye namna hii namna hii, nyinyi watu wa Ethiopia tafadhali mfanye namna hii namna hii. Hivyo ndio tunaona itasaidia, na IGAD inatusaidia kuhakikisha kwamba hizo committees zinakuwa operational ama zinaanzishwa na zinaendelea kukutana na kujihamasisha. Hiyo ndio njia moja yenye tutahakikisha kwamba haya magonjwa ya kwanza yenye yanafanya cross border yanadhibitiwa vizuri.
Daktari, hebu utuambie hii kinga ya mpox ni nini ama watu wanaweza kujikingaje?
Sasa kinga kwa hayo magonjwa yote, magonjwa yenye yanasafirishwa na wanadamu na mifugo, kinga ya kwanza ni watu wawe na habari ama wawe wajue kwamba jambo hilo linatendeka. Kama kukiwa na outbreak ya ugonjwa wa mpox ama Rift Valley fever, lazima sasa watu wajue kwamba kuna huo. So kuna ile tunaita communication, watu wanaelewa, na hiyo communication lazima ifike mashinani kwa mama na mtoto na mzee katika kijiji. Ya pili ni kwamba sasa ina depend sasa kama ni mpox kuna vile unaweza kujikinga, lakini ya muhimu katika magonjwa yote ni usafi na kuosha mkono na kuhakikisha kwamba sasa kama magonjwa kama COVID ni lazima pia maybe uvae mask na vitu vingine. So inatofautiana kulingana na ni ugonjwa gani. Kama ni ugonjwa wa Rift Valley fever ni kuhakikisha kwamba wale wanyama wanakufa hatukuli, tunaachana, mnazika na mnahakikisha kwamba kama ni ugonjwa kama Ebola, kama mnazika mtu mwenye amekufa na Ebola, lazima mshike, mvae nguo kabisa ya kujikinga pamoja na gloves na kila kitu. So lakini usafi na kuosha mkono huo ndio unakuwa kitu ya muhimu sana. Alafu yeah, ya kwa ujumla.
Sasa kwa ujumla ni usafi.
Alafu sasa ya tatu ni sasa chanjo, watu kudungwa. Kuna hizi chanjo zinapatikana kudunga wanyama ama kudunga wanadamu. Kuna sasa chanjo ya mpox, kuna chanjo ya Ebola na nafikiria Marburg inatokezea. So hiyo ndio muhimu. Kuna chanjo ya cholera, kuna chanjo mingi tofauti. Kuna chanjo ya polio pia, na polio ni ugonjwa ambao kwanza katika eneo hii yetu, tukiwa katika IGAD, Somalia, Ethiopia, Kenya, polio ni ugonjwa ama ugonjwa wa kupooza, ni ugonjwa ambao tunapambana kabisa, kwa sababu ni ugonjwa bado uko unazunguka katika nchi zetu, na watu wakitoka Somalia maybe kukiwa na njaa huko wanaleta mifugo yao Kenya, na kama hawajachanjwa huko dhidi ya ugonjwa wa kupooza wanaweza pia kuja kuambukiza hivi, ama watu kutoka Kenya wanaendea Ethiopia wanaweza kupeleka ugonjwa wa kupooza huko upande wa Ethiopia kwa sababu ya hiyo kwa sababu ni sisi ni watu moja na lazima sasa tu.
Lakini kwa hii dharura ya afya sasa kenye kimekuwa ngumu sana zaidi, yani kwa ujumla dunia nzima, hii ugonjwa ama tunaweza sema magonjwa ya saratani. Hebu tuambie hii kidogo, watu wanaweza kujikingaje na hii?
Hata hatuwezi kusema ni ugonjwa wa saratani kwa sababu saratani ni magonjwa mengi sana. So kuna saratani ya koo, kuna saratani ya matiti, kuna saratani pia Sio si moja, ni tofauti.
Ya, si moja pekee.
So pia inalingana na saratani gani. Kwanza hapa hivi tumezungumzia saratani ya cervix, tunaita cancer of the cervix. So nikichukua tu hiyo kama mfano ya saratani zingine, kwa sababu ni mfano ya ile saratani ambayo inaweza kujikinga. So ya kwanza ni kwamba tunajua ugonjwa wa saratani wa cervix ama cervical cancer, chanzo chake ni infection na kuna virus inaitwa human papilloma virus. So kitu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunalinda wasichana wasiwahi kupata huo ugonjwa wa HPV. So kuna chanjo ambayo inapeanwa kwa wasichana wakiwa katika shule, wakiwa katika miaka 9 mpaka 14. So wakichanjwa, wamepata hiyo chanjo, uwezo wao kupata HPV inapunguka. Alafu since hawezi kupata HPV, then hawezi kupata saratani. So hiyo ndio program kubwa kabisa nataka kuhimiza kwamba wasichana wote katika shule ama hata wako shule, bora wako katika miaka 9 na 14, tunahimiza nchi zote, kwanza zetu za Afrika, wapatie wasichana wa chanjo. Itaendelea pakubwa kujikinga dhidi ya saratani. Alafu pia kuna ile inaitwa screening. So kila mwanamke ukishafika miaka 21 na kwenda juu, inapaswa kwamba uwe ukienda screening, ufanyiwe screening kama uko tayari, labda unaweza kuwa pia uko na hiyo saratani. Saratani ya cervix ikipatikana mapema inatibiwa kabisa Na inapotea.
na inapotea.
Yeah. Shida tu ni ukikaa alafu ikifika stage fulani ambayo inaleta shida, bado inaweza kutibiwa, lakini kutoka hapo sasa inakuwa shida. Yeah. So ya muhimu ni kwamba wasichana wapewe chanjo, wale wakina mama wachanga sana na wakina mama wote wao wakienda ile inaitwa cervical cancer screening. Hayo mawili ndio ya muhimu sana katika hii saratani. Alafu saratani zingine ziko na njia zao tofauti ya kujikinga. Hiyo tunaweza kuongea kwa siku mzima, lakini I think kwa sababu cervical cancer ndio saratani kubwa kabisa yenye inaua wakina mama wetu kwanza katika Afrika, na tuko na njia ya kujikinga nayo. So naona hiyo ndio mzuri sana ama mzuri sana kuongea juu ya saratani ya cervix.
Kabla kumaliza, ebu utatupitia ujumbe gani watu wajikinge na hii ugonjwa wa saratani, Mpox, Ebola ama COVID-19?
Kile ambacho naweza kusema ni kwamba katika magonjwa yote, kama ni yale magonjwa ya kuambukizwa, yani infectious diseases, ama magonjwa ya saratani, ama hata magonjwa kama ya sukari na kadhalika, kwa magonjwa yote kinga ni muhimu kuliko kutibiwa. Na tunashukuru kwa sababu katika magonjwa yote tuko sasa na zile njia yenye tunaweza kujikinga nayo magonjwa. So ile kitu sana nahimiza ni kwamba tuhimize kinga. Kinga ni muhimu. Asante.
Asante sana daktari, shukran kwa kuwa nasi, kutupatia hii nafasi ya kukuwa nasi, kutufafanulia hii ugonjwa ya saratani na Mpox. Shukran. Wapenzi watazamaji wetu, nasema ni hayo tu kwa siku ya leo. Asanteni sana kwa kuwa nasi mpaka tupatane na programu nyingine. Nawatakia kila la heri, masaa mwema.